Kwa somo letu ni neema ya ukarimu na maandiko yetu ni Korinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Na jana tulianza utangulizi mzuri, tukaona ili tuweze kuelewa kile ambacho Paulo anatufundisha juu ya utoaji au ukarimu. Ni vizuri kuelewa kitabu hiki kimsingi kinaongelea utukufu unaoweza kuonekana kupitia mateso, ndio ujumbe wake mkubwa. Lakini ukiangalia kwa haraka utagundua kwamba baada ya utangulizi Paulo alitoa utetezi wake juu ya utume wake, kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao walikuwa hawajamkubali. Lakini sisi sehemu yetu ambayo tunaiangalia ni hiyo inayofuatia, sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka sura ya 9 mstari wa 15. Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Korinto akiwahimiza juu ya makusanyo au michango ya fedha na mali kwa ajili ya kanisa Yerusalemu. Na tukasema baadaye kuna mambo mengine aliyamalizia pale mwishoni, na hiki ndiko kitabu chetu ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo kwa muktadha, kwa namna ya mazingira ya kile ambacho tunajifunza ni kati ya sura ya 8 na 9, na inaongelea kuhusu makusanyo ya fedha, michango kwa ajili ya kanisa Yerusalemu. Na nilisema mambo kama manne yalikuwepo. Cha kwanza kabisa, kulikuwa na tatizo la kutengwa. Watu walikuwa wakiokoka wanatengwa, wanatengwa kijamii, wanatengwa kiuchumi. Lakini pili, kulikuwa kuna tatizo lingine ambalo kulitokea ukame mwaka 46 baada ya Kristo. Kulitokea ukame pale Yerusalemu. Maeneo mengi ya Upalestina, ule ukame ulisababisha mahitaji makubwa sana ya chakula. Kwa hiyo kwanza watu walitengwa kiuchumi, yani maana hawakuwa wanapata msaada kutoka kwenye familia zao, lakini ukame ukaleta shida kubwa zaidi ya chakula. Na baada ya hapo nikasema pia kwamba jambo lililosababisha kanisa la Yerusalemu liingie katika uhitaji ni kwa sababu kanisa la Yerusalemu ni kanisa kubwa. Kama mnakumbuka, mara kadhaa tumeambiwa kwenye Matendo ya Mitume waliokoka watu 3,000, waliokoka watu 5,000. Wale wa kwanza tunaamini walienda kwenye mataifa mengine pia, lakini hawa wa pili kwa kweli ni kanisa la Yerusalemu. Kwa hiyo lilikuwa kubwa. Kwa hiyo unaona hali kwa kweli ilikuwa mbaya, watu wametengwa majumbani, kiuchumi hawapati msaada. Pili, kuna ukame umetokea, shida ya chakula. Tatu, watu wenyewe ni wengi, maelfu, unawezaje kuwahudumia? Kwa kanisa kujitahidi sana kushirikishana vitu vyao, lakini bado haikuweza kusaidia. Na tatizo la nne lililojitokeza ni kwamba ulikuwa ni Mkristo Myahudi, ukiokoka, yani manake Myahudi, ulikuwa unalipa kodi mbili. Unalipa kodi kwa Kaisari, yani Warumi, na bado pia utalipa kodi kwenye dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo ilikuwa kuna maonezi, hali ya uchumi haikuwa nzuri kanisa Yerusalemu. Na ndipo sasa Paulo kwa miaka 5 akawa anapita kwenye makanisa aliyoanzisha, anakusanya fedha. Anakusanya nini jamani? Fedha, michango. Jamani, tuwasaidie watu wa Yerusalemu. Anawahimiza wale watu. Sasa katika hali hiyo alikusanya fedha maeneo mbalimbali. Tuliona alikusanya Galatia, alikusanya Makedonia, Akaya pamoja na Asia ndogo. Haya yote ni majimbo yalikuwa na makanisa. Kwa hiyo wakawa wanakusanya michango kwa ajili ya kulisaidia kanisa. Sasa tukasoma sura ya 8 mstari wa 6. Kwa wale ambao hawakuwepo leo tunaweza tusisome maandiko yote, tutakuwa tunaendelea. Lakini tusome sura ya 8 mstari wa 6 ili tuweze kupata daraja linatuunganisha siku ya leo. Amina wapendwa. Anasema Paulo, anawaambia Wakorinto, hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Neno kumuonya pale maana yake ni kumhimiza. Neno pale tafsiri ya Kiswahili nasema kumuonya, lakini anachosema pale ni nini? Tumemuhimiza Tito kwa sababu alikuja mwaka jana kukusanya mchango kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu, ajitahidi sasa ili sasa hivi atimize jambo hilo. Amina. Sasa changamoto ni kwamba alienda mwaka uliopita, lakini wale watu bado walikuwa hawajakusanya ule mchango. Ndio maana mstari wa 8 anasema Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Kwa anawaambia Wakorintho, sikilizeni, mimi nataka kuwahimiza tu juu ya ule mchango, maana kanisa la Yerusalemu lina mahitaji na Tito anakuja kwenu kwa ajili ya kutimiza jambo hilo, ila siwaamuru, sio amri. Sijajua kama mnajua kwamba utoaji sio amri, sawa eh? Utoaji ni hiari. Tutakwenda kujifunza kanuni muda si mrefu za sifa za utoaji, na kama nilivyosema mstari wa 10 na mpaka wa 11 unasema kwamba muda ulikuwa umepita sana. Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili lawafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka. Yaani Korinto walitangulia kwa namna gani? Walifurahia sana na mwitikio wao ulikuwa mzuri sana kwamba aisee, kumbe na sisi tutachangia. Lakini ijapo walitangulia kuahidi, hawakuwa wametimiza. Sawa wapendwa? Anawaambia mstari wa 11, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, yani kule ile shauku ya kufanya, mtende vile vile, mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri mlivyo navyo. Sasa naomba sasa mniruhusu nisirudie hili eneo, toa katika neema ya Mungu, niende sasa kwenye nini? Sifa za utoaji. Sifa ya kwanza ya utoaji, sifa ya kwanza ya utoaji, unatakiwa utoe katika sifa ya kwanza ya msingi kwamba utangulie kwanza kujitoa kwa Bwana na kwa watumishi wake. Ili utoaji wa mwamini uwe utoaji sahihi, ni lazima kwanza huyu mtu anayetoa awe amejitoa kwanza kwa Bwana na kwa watumishi wake. Awe amejitoa kwanza kwa Bwana na kwa watumishi wake. Maandiko yanatuambia sura ya 8 na mstari wa 5, Biblia inasemaje? Inasema, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Wapendwa ambao jana hamkuwepo, naomba niwakumbushe kwamba Paulo hapa anahimiza kanisa la Korinto watoe mchango kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu, na alianza kwa kuwapa mfano wa kanisa la makanisa ya Makedonia. Makedonia lilikuwa jimbo dogo, miji yake haikuwa tajiri wala yenye uwezo kama Korinto. Korinto walikuwa wana uwezo na walikuwa wameshaahidi watatoa. Mwaka mmoja umepita, Paulo anawaambia, naomba niwaletee mfano ili niwahimize mtimize ahadi yenu kwa Mungu. Watu wa Makedonia ijapokuwa kwanza walikuwa maskini kwa namna kwamba walikuwa watu wenye uhitaji, hawakuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi. Pili, walikuwa watu ambao walipitia dhiki nyingi, mateso kwa sababu ya hali ya kisiasa na hali ya kiuchumi. Walipitia dhiki nyingi, mateso, lakini hawakujaa lawama wala hawakujaa manung'uniko wala hawakujizuia kuendelea kumtumikia Bwana, na hata katika umaskini wao bado pia hawakujizuia kumtumikia Bwana katika utoaji. Sasa Paulo anatupa siri, inawezekanaje mtu kukaa katika dhiki? Inawezekanaje mtu kukaa katika mateso, lakini wakati huo huo bado una moyo wa ukarimu, bado una moyo wa kutegemeza kazi ya Bwana, bado una moyo wa kufanya kwa ajili ya kazi ya Bwana, badala ya kunung'unika kwa sababu ya mateso unayopitia, badala ya kupata shida kwa sababu ya mateso unayopitia, badala ya kusema hapana, sina uwezo maana mimi ni maskini. Lakini watu wa Makedonia wakaonyesha utofauti, wakatoa. Sasa siri ya utoaji wao ni nini? Ndio tunapata sifa ya kwanza ya utoaji, walijitoa kwanza kwa Bwana. Mpendwa, ukishajifahamu wewe ni wa Yesu, hakuna kitu kitakachobakia. Kama wewe ni wa Yesu, ng'ombe zako ni za Yesu. Kama wewe ni wa Yesu, vitenge vyako, fedha zako, mali yako, kazi yako ni ya Yesu. Kwa maneno mengine ni hivi, ukimwona mtu anapata shida kumtolea Bwana, Mazingira yao, maana kama wao ni wa Bwana, hata ile senti 2 walionayo nayo ni ya nani? Ni ya Bwana. Kwa hiyo ndio maana wakajitoa wakafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu walishajidhabihu kwa Bwana. Na ndio maana jana nilikwambia, nimekuja kukuhimiza, nimekuja kukuhuisha. Bwana akupe moyo wa kujua kwamba wewe si mali yako mwenyewe, wewe ni wa Bwana. Ugundue leo, ukiliona hilo moyoni mwako, utatoa kwa moyo, utatoa kwa ukarimu, utatoa kwa furaha, bila kujali mazingira yako. Kwa hiyo hii ndiyo sifa ya kwanza ya utoaji wa Kikristo, ukarimu wa Kikristo. Naomba nirudie maandiko yale, mstari wa 5. Tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu. Paulo alikuwa na picha fulani, anajua watu hao hawana uwezo, lakini anashangaa tayari wameshaingia mifukoni mwao, tayari wameshachukua mali zao, wameshakusanya changizo lao kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu. Mpaka Paulo anasema, jamani, Wakorinto, mwaka mzima umepita na mpaka leo hamjatoa mchango, na nyie Korinto ni mji mkubwa, kanisa lenu lina uwezo kuliko wale makanisa ya Makedonia, lakini hawa walishatoa. Lakini nataka kuambia kwa nini walitoa. Kwa sababu wamegundua, kwa sababu wamekumbuka, kwa sababu wameona, kwa sababu wameuika ndani na kugundua kwamba wao sio wao wenyewe, wao ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa kama kuna jambo la Bwana, kwa nini tusifanye? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema watu hawa katika mstari wa 5 hiyo sehemu ya B, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Walijitoa kwanza kwa Bwana alafu na kwetu. Ili utoaji wako uwe wa viwango vya kimungu, ni lazima ujitoe kwa watumishi wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wa Mungu ndio wanaobeba maono ya kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua taratibu katika kanisa. Wachungaji, viongozi wetu wanabeba maono, wamesimama mbele yetu kwa ajili ya kutuongoza juu ya mipango mbalimbali ya kimungu ndani ya nyumba ya Mungu. Amina. Sasa maana yake tukishajitoa kwa Bwana, ni lazima tujitoe pia chini ya mipango, malengo yaliyoko ndani ya nyumba ya Mungu. Jana nilikwambia kwamba kama huko hapa kanisani, umenielewa? Kama uko hapa Shekinah, maana yake baraka yako iko hapa. Si umenielewa? Baraka yako iko hapa. Mpango wa Mungu na kusudi la Mungu la maisha yako liko hapa. Kwa cha kwanza jitoe kwa Bwana. Jua kwamba sio wewe unayejimiliki, bali ni Bwana anayekumiliki. Lakini pili, jitoe kwa watumishi wa Mungu. Maana naomba niwaulize, watu wa Makedonia wangejuaje kuna shida kanisa la Yerusalemu kama Paulo asingewaambia? Watu wa Korinto wangejuaje kwamba kuna shida mahitaji Yerusalemu kama Paulo asingewaambia? Ndio maana Paulo anawaambia wa Korinto, nataka kuwahimiza mjifunze kwa watu wa Makedonia, kwa sababu wao sio kwamba tu walijitoa kwa Bwana wao Yesu aliyewanunua kwa damu ya thamani, lakini walijitoa kwetu sisi pia. Akimaanisha nini? Walijitoa, wakanyenyekea, wakasikiliza mipango iliyopo na wakatii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya utoaji wetu, ya ukarimu wetu, ni lazima kwanza sisi wenyewe tujidhabihu kwanza kwa Bwana na pili kwa watumishi wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposikia tangazo, jamani wapendwa, kuna jambo hili na hili, ujue huyo ni Mungu anasema kupitia watumishi wake. Sio kama tunaelewa na jamani? Amina wapendwa. Na huo ni wakati wa wewe kuangalia Mungu anasema nini na jinsi ambavyo unaweza kuhusika na jambo hilo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza. Baadaye kidogo tutarudi kwenye haya maandiko, tutaendelea kutafakari zaidi. Lakini tuangalie sifa ya pili. Sifa ya pili. Sifa ya pili. Sifa ya pili ya utoaji ni lazima uwe utoaji wa kujidhabihu. Utoaji wowote wa Kikristo, utoaji wowote wa mtu anayemwamini Bwana ni utoaji wa kujidhabihu. Kama jana tulivyoona, wa makanisa ya Makedonia sio kwamba walikuwa na uwezo, hapana. Cha ajabu ni kwamba wao walikuwa maskini, tena walipitia dhiki nyingi, mateso, lakini Badala ya kuangalia mazingira yao, walimtazama Bwana na wakatoa kile walichokuwa nacho. Tena Paulo mbele kidogo utakwenda kuona anaeleza walitoa kuliko alivyotarajia, na hivyo alisema walitoa zaidi ya uwezo wao. Kwa nini? Walijidhabihu kwa Bwana na wakajidhabihu kwa nani? Kwa watumishi wa Mungu. Utoaji wetu ni lazima uwe wa kujidhabihu. Sasa tunaposema kujidhabihu, wote tunaelewa neno kujidhabihu linatokana na neno nini? Dhabihu. Sawa eh? Na hili jambo ni jambo lililokuwa linatokea katika agano nini? La kale. Tangu agano la kale watu walikuwa wanatoa dhabihu, na dhabihu vilikuwa vitu vya thamani. Sawa, mpaka hapo tunaelewana eh? Vilikuwa vitu vya nini? Vya thamani. Nimefurahi ndugu yangu mmoja alikuwa ananiambia kuna mahali watu wanaambiwa toa lakini usiumie. Toa kitu ambacho hakitakuumiza. Toa kitu ambacho utatoa lakini utakuwa comfortable, utakuwa uko vizuri. Ni kweli, ni mashauri mazuri. Lakini ngoja niwakwambie, hakuna dhabihu ambayo haina gharama. Ndio maana tunakwambia utoaji wako ni lazima uwe wa gharama. Paulo anatuonyesha mfano wa Makedonia. Hawa watu walikuwa maskini. Sijui kama unanielewa. Umaskini maana yake ni hali ya uhitaji. Kesho huna uhakika. Badala ya wao kutunza chochote walichokuwa nacho ili wao na usalama mzuri kesho, wakajua usalama wao uko kwa nani? Kwa Bwana. Usalama wao wa kesho uko kwa nani jamani? Kwa Bwana. Badala ya kukusanya na kujilimbikizia kusema hapana, sisi kwa kweli watu wa Makedonia uwezo wetu ni mdogo, miji yetu ni midogo, makanisa yetu ni madogo, kwanza tunapitia mateso mengi na dhiki, na kwa kweli uwezo wetu wa uchumi haupo. Kwa hiyo tunaomba Paulo wewe tu ukusanye kwenye makanisa mengine kama Korinto. Hapana. Wakasema sikiliza, sisi ni maskini na tuna dhiki, lakini hiki tulicho nacho tutampa Bwana. Utoaji unaanza na kile ulicho nacho. Kile ulicho nacho usikione ni kidogo. Na utoaji hauwezi kuwa utoaji kama sio wa kujidhabihu. Siku zote Roho Mtakatifu hutuongoza kufanya mambo yaliyo juu ya yale mawazo ya kibinadamu. Si umeelewa? Kama mwanadamu ukiwa na shilingi 2000, mawazo yako haya yanaweza kusema ngoja nitoe 500, lakini inawezekana Mungu anataka utoe 1000. Wewe unawaza labda kwamba nitakula chakula fulani, lakini kumbe Mungu anajua chakula hicho utakipata kwa namna gani, tofauti na jinsi vile ulivyofikiri. Na ndio maana tunasema utoaji wa kimungu ni utoaji wa kujidhabihu. Sasa tusome maandiko, mstari wa 3a na mstari wa 9. Naomba tusome maandiko. Mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Paulo anaendelea kutoa mfano wa Makedonia, mstari wa 3a na mstari wa 9 analeta mfano na kielelezo bora cha Yesu Kristo kutufundisha kwamba utoaji hauwezi kuwa utoaji mpaka uwe utoaji wa kujidhabihu. Anasema walikuwa maskini, mstari wa kwanza na wa pili, walikuwa na dhiki wa Makedonia, lakini hawakujali hali yao, wakatoa si tu kwa uwezo wao, lakini walitoa zaidi ya uwezo wao. Nini maana yake? Kwa hali yao. Hivi mtu aliye na shilingi 1000 unamtarajia atoe shilingi ngapi? Hebu fikiria mtu ana shilingi 1000. Hiyo ndio pesa pekee aliyobakia nayo. Hana pesa nyingine yoyote, hana namna nyingine yoyote. Tunamtarajia basi angalau atoe labda 100, si ndio? Ili abaki na nauli shilingi 400 au 500 apande daladala, si ndio? Si kama anaipata? Paulo alikuwa anajua hali yao. Anaposema walitoa zaidi ya uwezo wao ni kwamba walitoa zaidi ya yeye alivyotarajia, lakini pili walitoa zaidi ya vile ambavyo kibinadamu wangeweza kutoa. Sasa unamshangaa mtu ana 1000 alafu anatoa 1000 yote. Hii ni zaidi ya mtu alicho nacho. Kwa maneno kwamba kama hii ndio pekee alionayo, huyu mtu amefanya kitu cha kujidhabihu. Hebu jamani tuseme kujidhabihu.
Sema pamoja na mimi, kujidhabihu. Alafu Paulo kwenye mstari wa 9 anawaletea mfano mwingine, maana lile ni mfano wa kanisa, makanisa ya Makedonia. Akagundua hawa watu, ili niweze kuwasaidia kuelewa, ngoja niwatolee mfano wa Yesu mwenyewe. Jamani, Yesu alikuwa wapi? Kabla hajaja kwetu alikuwa wapi? Ndio, ni Mungu, Mungu mkuu, mwenye utukufu, mwenye sifa zote. Alikuwa na haki kadha wa kadha za kiungu. Huo ni utajiri usioneneka. Lakini je, sisi tuliokolewa kwa namna gani? Leo hii sisi ni matajiri kwa namna gani? Tunaweza kwenda mbinguni, tunaweza kusamehewa dhambi, tunaweza kuishi na Bwana milele. Huo wote ni utajiri. Ametupa amani na furaha yake. Si kama unaelewa, ni utajiri ametupa. Lakini wa utajiri wa kusamehewa dhambi, wa kuishi milele pamoja na Bwana, kupata taji, kutawala pamoja naye, huo utajiri tumeupataje? Ni kwa yeye kuwa maskini. Akaacha haki, akaacha enzi mbinguni, akaja duniani kwenye mazingira ya kawaida. Wapendwa, utoaji wa kweli ni lazima uwe utoaji wa kujidhabihu. Utoaji wa thamani ni lazima uwe utoaji wa cha thamani. Si kama tunapatana eh? Kwa hiyo sifa ya kwanza tumeiangalia. Mstari wa 5, walijitoa kwanza kwa Bwana na kwa watumishi wake. Ili uwe mtoaji mzuri ni lazima ufanye hiyo kazi ya kwanza. Lakini pili, ili uwe mtoaji mzuri lazima ukubali kutoa kwa kujidhabihu. Na tunaposema kujidhabihu hakuna kujihurumia. Unatakiwa ufanye kama Mungu anavyotaka ufanye, sio kama akili zako. Na ndio maana tumesema somo letu ni neema ya ukarimu. Kuna uwezesho wa kimungu ambao lazima uwe juu yako na ndani yako kwa Roho Mtakatifu, kwa neno lake, ili uweze kufanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Kwa sababu mawazo yake Mungu yanaweza mara zote kuwa sio mawazo ambayo yakiingia kwenye akili yako ya kawaida ya kibinadamu unaweza kuyaelewa, lakini atakutaka ufanye hivi. Hiyo ni sifa kubwa ya pili. Sifa ya tatu. Sifa ya tatu. Hii nilikuwa najaribu kueleza mstari wa 9, kile ambacho Yesu amekifanya. Kila wakati toa kama Yesu alivyofanya, alijidhabihu. Amekutendea mengi, toa kwa shukrani bila kuangalia hali yako. Alikuwa tajiri mno akajitoa. Na Wamakedonia pia wao walikuwa maskini lakini walijitoa. Kwa hiyo ndio pointi yetu ya pili. Sifa yetu ya tatu ya utoaji. Utoaji wetu uweje? Namba 3. Tusome mstari wa 3b mpaka 4. Tusome mstari wa 3b mpaka 4. Biblia inasema, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Utoaji wetu una nguvu kama ukiwa utoaji kutoka moyoni, kwa hiari yetu wenyewe, kwa kupenda kwetu wenyewe. Lazima tuwe na shauku toka moyoni, tufanye kwa hiari. Paulo anasema watu hawa walitoa kwa vitu vyao kwa hiari yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa kwa hiari yao wenyewe. Na mstari wa 4 anaongezea, wakawasihi, wakaomba, jamani Paulo, jamani na sisi naomba tushiriki, hata kama hatuna umaskini, hata kama tunapita kwenye shida, tunatamani sisi tuwe sehemu ya kazi ya Bwana ya kutegemeza wenzetu Yerusalemu. Hauwezi Paulo hapana. Paulo alikuwa hakutaka kuchukua chochote kutoka kwenye makanisa ya Makedonia kwa sababu alikuwa anajua uwezo wao. Paulo anasema sikutaka kuchukua kitu, lakini walituomba. Neno linalotumika hapo ni kule kusihi, kama vile maombi mbele za Mungu. Wakasema hapana jamani, naomba na sisi tushiriki. Wakatoa vitu vyao. Kwa nini? Walifanya kwa moyo wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kuhimizwa, sio kwa kuhamasishwa. Ni kweli mahimizo yapo, ndio maana tunafundisha. Ni kweli tunawahamasisha, haya yote ni sawa, kwa sababu sisi ni wanadamu, lazima tukumbushane, lazima tufundishane. Ndio kazi ya neno la Mungu. Amina wapendwa. Lakini kitu kinachotakiwa ni nini? Baada ya mafundisho, hiari ya moyo.
Amina wapendwa, hiari ya moyo, fanya kwa hiari. Hebu jisikie vizuri kuhusika na kazi ya Mungu. Amina wapendwa. Yes, kwa hiyo sifa yetu ya tatu ni hiari. Kwa tunaona kabisa wapendwa hawakuhimizwa, kwa sababu Paulo hakutaka kufanya hivyo, maana kanisa lenyewe, makanisa mengi ya Makedonia hayakuwa na uwezo mkubwa kwa wakati huo na alikuwa anapitia shida, lakini walijikuta tu wenyewe mpaka wanasihi, ase naomba na sisi tuhusike. Ndio maana siku zote watu wanasema kanisani, unapokuwepo kanisani, yani jione wewe ni sehemu ya nyumba ya Mungu, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Hata kama una 500, husika na hiyo. Umenisikia? Hata kama una 1000, husika na hiyo. Tunaweza kuwa tunafanya kitu kikubwa cha milioni 8, lakini wewe ndio hiyo ulionayo. Husika, shiriki. Hebu jisikie hiari wa kushiriki. Na ndio maana nasema wiki hii tunatamani tutengeneze mioyo yetu, tuiwishe mioyo yetu, tumpende Mungu, tujidhabihu kwake na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sifa yetu ya nne ambayo tutaiangalia leo, na nitapenda niishie hapo kwa leo, ni utoe kulingana na uwezo wako. Utoe kulingana na uwezo wako. Utoe sawasawa na jinsi Mungu alivyokuwezesha au Mungu anavyokuongoza. Unajua changamoto ni moja. Tunaposema uwezo, wengi hapa nikikwambia uwezo wako ni upi, wengi nikiwaambia mnaomba uniorodheshee uwezo wako wa kiuchumi, hamtaweza kuona kila kitu. Kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuona, lakini Roho Mtakatifu anaona. Wangapi hapa mliwahi kuguswa na Mungu kutoa vitenge vyenu, mahindi yenu, mchele wenu, vitu tu, mavazi yenu? Wangapi mliwahi kuguswa kufanya hivyo badala ya fedha? Si ndio? Inatokea. Wewe unaweza kuona mimi sina kitu kabisa. Sasa tunaposema uwezo, hatumaanishi kile unachokiona kwa macho ya nyama, hapana. Tunamaanisha kile ambacho Mungu amekuwezesha, na uwezesho wake Mungu uko katika Roho. Utasikia Roho anakuambia fanya hivi, Roho anakuambia fanya hivi, na siku zote atakuelekeza kufanya kile ulicho nacho. Hawezi kukuelekeza kile usicho nacho. Na kama atafanya hivyo, atakupatia mlango wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa ya nne ya utoaji wetu. Utoaji wetu uwe kulingana na kile ambacho Bwana ametubarikia. Utoaji wetu uwe kulingana na kile Mungu alichotubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kama unanipata eh? Tumekwenda vizuri. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaangalia sifa za utoaji wa Kikristo. Na tumeangalia sifa ngapi? 4. Ya kwanza kabisa ya muhimu kuliko zote, lazima wewe mwenyewe kwanza ujue sio wako mwenyewe, wewe ni wa Bwana. Jitoe kwanza kwa Bwana na pili kwa watumishi wake. Pili, kama Makedonia walivyofanya. Pili, utoaji wako ni lazima uwe ni utoaji wa nini? Wa kujidhabihu. Elewa kwamba tunapofika kwenye kujitoa, tunapofika kwenye kutoa ni kujidhabihu. Kuna gharama, kuna maumivu, kuna kupoteza, kuna hali ya kutokuwa na uhakika. Umeelewa? Itaanza kujitokeza kwako. Maana fedha ukiwa nayo unaweza kuwa na uhakika kwamba hapa nitapanda daladala, hapa nitafanya hivi. Lakini fedha zile unatokea labda wakati fulani kutoa, utafanyaje? Lakini ukimtumaini Bwana na ukamsikiliza Bwana, Bwana lazima atakubariki. Na tatu tulisema hiari, na mwisho kabisa uwezo. Kwa hiyo tumekuwa katika kujifunza, na naomba tusome sasa andiko hilo ambalo linahusu hiyo sehemu ya mwisho, mstari wa 12b. Sifa yetu ya nne ya kutoa. Mstari wa 12 tusome tu wote, lakini hasa sehemu ya pili. Na kusema A na B maana yake ni kipande cha pili cha mstari. Nasema maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri alivyo navyo mtu, si kwa kadiri asivyo navyo. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yaani shauku ikiwepo, unatamani kufanya, nia ikiwepo, Mungu anachoangalia ni nini baada ya nia yako? Anaangalia kile alichokupa. Hataki utoe kile usicho nacho. Kwa hiyo hapa Paulo anawaambia Wakorinto kwamba nia yao ilikuwa ipi? Mwaka uliopita waliahidi kwamba watakusanya michango, na mpaka akawapa taarifa na maelezo na utaratibu wa kukusanya michango. Tuliona kwenye ile Korinto 16:1-4. Hapa anawaambia kama nia ipo, Mungu anamkubali mtu kwa kadiri alivyo navyo, si kwa kadiri asivyo navyo, si kwa kadiri asivyo navyo. Wapendwa, tunaangalia neema ya ukarimu, na kama kichwa cha somo kinavyosema, neema ni uwezesho wa kimungu ambao mwanadamu anapewa asipostahili. Na kwa somo letu, neema ni kupewa fursa kushiriki katika kazi ya Mungu ambayo sisi tusingestahili kushiriki. Na neema hii tunaiangalia. Paulo anawaambia Wakorinto, nyinyi mna uwezo kuliko makanisa ya Makedonia. Tena mlikuwa wa kwanza kuahidi kwamba mtawachangia mchango na kukusanya kupeleka sadaka kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu walio katika uhitaji, kwa sababu kuna njaa ilitokea, lakini kuna kodi wanalipishwa mara mbili. Lakini Yerusalemu kanisa ni kubwa, uhitaji ni mkubwa kuliko jinsi wanavyoshirikishana mahitaji yao wao kwa wao. Wakorinto, sikilizeni, angalieni mfano wa nini? Wa watu wa Makedonia. Makanisa ya Makedonia, miji ni midogo, makanisa ni madogo, uwezo wao ni mdogo, tena wao ni maskini, wamejaa na dhiki, lakini hawajalalamika, lakini hawajanung'unika, lakini hawajasita, bado wameshiriki katika umaskini wao, bado wameshiriki, wakatoa walivyo navyo kwa hiari yao. Watu hawa ni wema, watu hawa ni wa mfano, watu hawa ni wa kielelezo kwa sisi wana Shekina. Ni watu wa kielelezo. Na mimi ndio maana nimependa maneno haya Bwana alipoweka moyoni mwangu, nikasema ngoja nije tuangalie mfano ambao Wakorinto walipewa. Wao walisita mwaka mzima, mchango hawajakusanya, wanasita, wako katika shida, ndani ya kanisa kuna vurugu nyingi, lakini Paulo anawaambia nataka sasa mtimize ile nia yenu, muitimize. Nimemtuma Tito apokee mchango huo tu apelekee watu wa Yerusalemu, na akaanza kuwatia moyo kwa kuangalia watu wa Makedonia. Leo jioni hii natamani turudi tena kwenye moyo. Wapendwa, siri kubwa katika utoaji ni kuwezeshwa na Mungu. Wote waliomtolea Bwana vitu vizuri vya thamani ni kwa sababu moyoni mwao walikuwa wamejitoa kwanza kwa Bwana. Kama watu wa Makedonia, natamani mama mmoja hapa na dada mmoja hapa nielewe kwamba kutoa si utajiri, kutoa sio kwamba kuna ziada, lakini ni kuguswa kwa ndani kwa kazi ambayo Bwana ameifanya kwenye maisha yako, kukununua wewe kwa damu yake ya thamani, kuacha utajiri mbinguni ili yeye awapo maskini kabisa, sisi tuwe matajiri kiroho. Kwa moyo huo lazima utakuwa mtu wa shukurani, kama tutakavyofanya Jumapili. Nusu mwaka imepita, sasa ni Julai. Ni neema kubwa ya Mungu. Ndicho Paulo anawaambia wa watu wa Korinto kwamba swala sio uwezo, kwa sababu nyinyi Korinto mna uwezo zaidi. Mji wenu Korinto uko karibu na bahari, uko pwani, mji wa biashara, sio kama makanisa ya Makedonia. Kwa hiyo kama swala la kutoa linaendana na uwezo wa mtu, wa Korinto wangekuwa wameshatoa. Lakini anawaambia sikilizeni, igeni mfano wa Makedonia. Kile ulicho nacho kitoe kwa Bwana. Kile Bwana anachosema na moyo wako kitoe kwa Bwana. Na mfano wetu mkuu ni Yesu mwenyewe. Zaidi tu ya kanisa la Makedonia, mfano mkuu ni Yesu.
Na wapendwa, hizi sifa nne tulizoziangalia zote zinathibitishwa na maandiko mengine. Jana tuliangalia, tuliona walikuwepo watu wengi ambao uwezo wao wa kiuchumi haukuwa mzuri, lakini walimtolea Mungu vile Mungu anavyotaka. Mmoja tunamfahamu ni mama wa nani? Wa Sarepta, si ndio? Alikuwa na konzi tu ya unga. Tuliona pia mfano wa yule mjane kwenye Luka 21 ambayo Yesu alimsifia kwamba huyu ametoa kuliko wengine. Sifa yake yule mama ni nini? Alitoa kila alichokuwa nacho. Kwa maneno mengine, aliutoa moyo wake wote kwa Mungu. Kutoka pale mimi sijui maisha yake yaliendeleaje, lakini alichoangalia ni kwamba moyo wake alitamani kufanya kwa ajili ya Bwana. Natamani moyo huo uumbike tena kwako kama haukuwepo. Kama ulikuwepo na umeanza kulegalega, umeanza kuwa na wasiwasi kwa sababu ya hali ya maisha. Kwa Makedonia ilikuwa dhiki. Labda leo inaweza kuwa biashara yangu imeanguka kwa sababu ya corona, au imeanguka shughuli zangu za uchumi zimeshindwa kwa sababu ya mazingira ya kiuchumi yaliyopo. Kwetu sisi inaweza kuwa mazingira mbalimbali, lakini watu wa Makedonia ni kielelezo tosha kwamba haijalishi mateso na dhiki unayopitia. Unaweza kuwa ni mgonjwa, unaweza kuwa umekataliwa katika familia yenu, inaweza kuwa ni mtu ambaye unapitia shida mbalimbali, lakini Biblia inaambia Wamakedonia walijaa furaha. Furaha ndiyo dawa ya dhiki, furaha ndiyo dawa ya mateso. Ndio maana Paulo alipokuwa gerezani anawaandikia Wafilipi barua, anawaambia furahini, hata mimi nafurahi niko gerezani. Furaha ndiyo nguvu yetu. Wapendwa, ngoja nikwambie, usiangalie shida yako, mwangalie Bwana, angalia uwezo wake, angalia kusudi lake. Walikuwa maskini lakini bado walitoa vitu vyao. Nataka leo sasa, muda huu mfupi, tukamsihi Bwana aguse mioyo yetu. Roho Mtakatifu aguse moyo wako. Naomba leo tuimbe wimbo, tumwambie Bwana, nataka kufanana nawe.